Oh, yabariki Injili,
Yabariki,
yabariki Injili ya Baba, yatakasa Injili,
yabariki, yatakasa,
yatakasa Injili ya Yesu.
yatakasa.
Oh, ndio maana ninawaambia yatakasa, ndio maana yatakasa, ndio maana
Ndio maana mimi nawaambia yatakasa, ndio maana mimi nawaambia yatakasa, ndio maana mimi nawaambia yatakasa, ndio maana mimi nawaambia yatakasa.
yatakasa, ndio maana. Basi karibu kwa maombi, tuombe maneno ya Mungu.
Baba Mtakatifu, Mungu mwenye uwezo, Baba wa salama, tumefika tena mbele yako Mungu.
Mbele zako tuko tena Baba, tunashukuru, tunasema asanti. Ubarikiwe Baba kwa upendo mzuri ambao umetuonesha tena jioni ya leo.
Tunashukuru jina lako, tunalisifu jina lako, tunatukuza jina lako Mungu.
Mbele zako tuko mwamba ulio karibu.
Tunasema asante na sifa zirudi kwako Baba, kwa sababu uko mwema, uko yule ambaye iko atakaye kuwa milele, kimbilio la vizazi, tegemeo la vizazi, tumaini la vizazi ni wewe Baba.
Tunataka anza kazi yako Baba, tunataka sikia neno lako. Tunahitaji tena Baba utuonekanie. Tunahitaji neno lako Baba lipate nafasi ndani ya mioyo yetu.
Tunahitaji neno lako lipate nafasi ndani yetu na ndani ya wote watakaotuponye ili taifa lako Bwana liokoe na kusisimua kabisa.
Utusaidie Baba, tusikie maneno ambalo litatuhimiza tena. Maneno yako Baba yatuamshe, yatuongezee nguvu zaidi na zaidi.
Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema, uko yule ambaye iko na atakaye kuwa Baba.
Pale tulikuwa tumepungukiwa kupitia neno lako, tusikie tena tumejengwa Baba.
Utusaidie mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Baba wa salama.
Na asante kwa kuwa utafanya kazi ndani mwetu.
Asante kwa maana hutatupitia.
Mtumishi wako anataka toa maneno yako, tamtia nguvu, tamwezesha Baba.
Muda wa neno ndio hii Baba, tunaomba uwepo wako ndani yetu.
We mwenyewe ufanye kazi ndani yake, yeye afungue kinywa tu na wewe njoo unene nasi.
Tunaomba nguvu za Roho wako Mtakatifu kufanya kazi hapa, maana wewe ndiye Bwana wa kazi. Neno ni lako na watu ni wako Baba.
Asante mfalme wa ajabu, ninajua utajitukuza na kila yeyote atasikia maneno yako.
Saidia watu wako kupitia neno hili ili lipate kuponya aliye hai. Amen.
Amena. Basi karibu kwa maneno ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru kwa muda huu ambao tumeupata tena jioni ya leo. Mungu amependezwa tena tufikie siku njema, siku nzuri kama hii, maana kuna wengi ambao wako wanafariki kwa njia mbalimbali ambazo ukatafakari, unajiuliza, unakosa ni nini, lakini tayari wamefariki, hawatarudi tena. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio kwa maana wewe na mimi hatuwezi kosa kumrudishia Mungu asante, kwa kuwa Mungu anaendelea kutuchunga na kutulinda kwa siku hizi ambazo ni siku za mwisho, siku za magharibi, siku za kutisha. Mungu atusaidie sana. Hizi ni siku za kutisha kabisa. Unakutana vifo vya kila namna viko vinajitokeza, magonjwa mbalimbali ambayo hayana dawa yako yanatokea. Hii ni siku za hatari, dalili za siku za magharibi. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo tunakaribisha wote ambao watakuwa pamoja nasi hapa nyumbani na mahali popote pale ambapo watatufuata. Tunawakaribisha kuwa pamoja nasi na kusikiliza neno la Mungu, kwa sababu hii ndiyo ambayo itatusaidia, hii ndio itakusaidia, hii ndio itanisaidia msafari ya kwenda mbinguni. Hakuna lingine ambalo liko na uwezo ya kutusaidia, bali ni neno la Mungu ndio liko na uwezo ya kukusaidia na kunisaidia mimi. Ndio maana tutasema karibu kwa wote wale ambao watatufuata jioni ya leo. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwatia nguvu zaidi, wapokee hili neno na kuweza kulizingatia ili lipate kuwasaidia ndani ya safari ya kwenda mbinguni.
Amen.
Tutafungua kitabu cha Luka sura yake ya 15 na mstari wake wa 11 hadi mstari wa 16. Karibu kwa msomaji ambaye anatizama vizuri, karibu na Mungu akubariki.
Luka 15 ngapi?
No, utaanza 13 mpaka 16.
15.
15, 13 mpaka 16.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nyuma ya siku chache yule mdogo akakusanya vitu vyake vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Kule akapoteza mali zake kwa maisha ya uasherati. Alipokwisha kupoteza vyote, njaa kubwa ikaingia nchi ile, akaanza kuhitaji.
Akakwenda akapatana na mtu wa nchi ile.
Endelea 16.
Yeye akamtuma katika mashamba yake kulisha nguruwe. Akatamani kushibisha tumbo lake kwa makanda waliokula nguruwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hizi ni habari za mtu mmoja ambaye alikuwa na wanawake wawili na mtoto mmoja, ama nitasema kichwa cha hii neno ni kusafiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha neno ni kusafiri. Kama watakuuliza mlijifunza juu ya nini, ujue kama ujibu ya kwamba ni juu ya kusafiri. Huyu baba alikuwa na watoto wawili, na hao watoto wawili, mdogo wa wale watoto akaambia baba yake, akamwambia mimi nataka sehemu yangu ya mali ili na mimi nifanye kazi zangu. Bwana Yesu asifiwe. Na baba akagawa mali mara mbili, akapatia huyu mwenye aliomba sehemu yake, akampatia sehemu yake, naye akabakiana na sehemu ingine pamoja na huyu mkubwa. Na siku zilipokuwa siku kidogo tu, siku mbili zishapita kidogo, Biblia inasema akakusanya mali yake yote, akaifunga, akasafiri, akaenda nchi ya mbali. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda nchi ya mbali, na kule kwenye alienda, Biblia inasema akatapanya mali yake kwa njia za usherati, na akafikia kukutana mali yote na mwishia, na kwa mwisho akatafuta maisha, lakini njaa ikaingia ndani ya nchi. Kama wanasema njaa iliingia ndani ya nchi, sidhani kama iliingia ndani ya nchi mzima, lakini yeye ndio mwenye njaa iliingia, kwa sababu yeye ndio mwenye alitumika vibaya akamaliza mali yake. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati amemaliza mali yake, aseme njaa ikaingia ndani ya nchi, akatafuta chakula akakosa, akatafuta wa kumsaidia. Kama ngeliendelea pale aseme na wakumsaidia nao walikataa kumsaidia, hata wale wenye alipatia, hata wale marafiki wenye alitafuta ndani ya nchi wakati alikuwa na mali yake, hata wale makahaba zake wote hawakumpatia tena wakati mali yake iliisha. Kisha akaenda kupatana na mtu wa nchi. Huyu mtu akamwombe kazi, huyu mtu akampatia kazi, na hii kazi alimlomba, alimpatia ni kwenda kumashamba, kwenda kulisha nguruwe zake. Mungu atusaidie sana. Biblia inasema kwa sababu ya njaa huyu mtu akatafuta namna maana anaye ajishibishe, achangie na zile nguruwe kwa ile maganda ya bisamunyu, ya bijumba, ya nini, ile yote ndio inakuwa chakula ya nguruwe. Wanakuwa wanatupia vile buchafu yote yenye watu walitosha mchakula, kama uko na nguruwe ndio nenda tupia nguruwe. Alafu naye akataka sasa ashibe kwa ile maganda. Mungu atusaidie sana. Hapa hili neno kusafiri, nilitaka nizungumzie kidogo juu ya hili neno juu ya kusafiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu alisafiri, alikuwa na mali, alikuwa na kila kitu. Na kule kwenye alienda, kama angelichunga safari yake vizuri, nadhani hangelikuwa na shida yoyote, kwa sababu alikuwa na mali yake, alikuwa na vitu vyote vya kutosha. Lakini shida ya huyu mtu ni kwa sababu hakujua kuchunga. Hakujua kuchunga safari yake, ama hakujitambua wala hakujijua kama niko nani, niko msafiri. Mungu atusaidie sana. Msafiri ni mtu mwenye kwenye amesafiri, kwanza anajijua ya kwamba mie niko msafiri. Amen.
Amen.
Anajijua kwamba niko msafiri. Na kama mtu anajijua kama mie niko msafiri, kule kwenye amesafiri atajua ya kwamba hiki mimi naweza kukifanya na hiki mimi siwezi kukifanya, kwa sababu niko nini? Niko msafiri. Bwana asifiwe sana. Niko msafari. Mtu mwenye iko msafari, sijue kama anaweza Kuvala hata tukamate mavazi, kuvala ovyo ovyo ndani ya safari yake. Hapana. Mtu mwenye msafari hauwezi kutana anavala, tuseme hii tuko tunakutana ba dada wanavala bumajipe mwabo bunafikia hapa na iko ndani ya safari yake kumkwenda msafari. Na waza hapana. Kwa sababu ya nini? Asubuhi ya mtu mwenye msafari analamukaka, anajua kwamba mie niko msafari, na kama mie niko msafari ndavala vizuri ili kwamba nipate kutembea vizuri ndani ya mwingine, kwa sababu mie niko msafari zangu. Amen. Mkaaji njo mwenye anaweza lamuka anavala gisa anataka, kwa sababu yeye ni mkaaji, iko mtu wa pale. Lakini wewe msafiri haupashe kuvala gisi unataka, kwa sababu uko na jukumu ya safari, hauko mwenye pale. Bwana Yesu asifiwe. Msafiri, kitu kingine mitakwambia, ni mtu mwenye kila siku iko na mawazo ya kuchunga vitambulisho vyake. Bwana Yesu asifiwe. Anajua ya kwamba nikiwa na kitambulisho changu, saa yoyote safari yangu mimi naweza rudia kwetu, si vile? Kwa sababu niko na kitambulisho changu. Saa yoyote banaweza kuingia mkartie bananifunga, kwa sababu mimi niko msafiri, mimi siko mkaaji. Banaweza bakanifunga ndani ya kartie, lakini kama sina kitambulisho ndapata matatizo, kwa sababu mimi niko msafiri, mimi siko mkaaji. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na kama mkaaji watamfunga pamoja na nyie, sa vile nakumbuka kwetu Kongo kulikuwa kuko siku mama kulikuwa tunalamuka asubuhi, basoda banayala quartier biko wanafanya couvre-feu kunasa watu. Alafu be walamukia mu makazi asubuhi asubuhi. Bale wanalamukiaka mu makazi asubuhi, wanaenda saa 12 asubuhi, saa 11:30 asubuhi, bale wote banafungiwaka. Bwana Yesu asifiwe. Banafungiwa na ile saa wanakuwa biko banabafunga funga, haiko tena kubauliza pièce. Kama walibasema kufanya couvre-feu mwingine, haikuwa saa ya kuuliza pièce. Bana bakamataka biko banabakamata, wanakamata banatupa mugari. Mkishaeneza bangapi banatupa mugari, gari nende na badepose. Kisha tena inarudia paka mutakia kukucha. Balishafunga watu mingi, batu bebiko mumanyumba batakia kujua kama batu balifu, kama batu biko wanafungiwa na bumekuta nyewe mliwakia kumanyumba, mnaangalia sasa basoda biko wanatembea mu makartier, mnaanza kujifichika mu manyumba na wengine biko wanakimbizana nabo mu makartier, lakini kikundi cha kabambi wanalamkia washafungiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kule kwenye wameenda kule ku prison, njo sasa bataanza kuwachagula sasa, wewe uko mtu wa wapi? Unaonesha karte yako. Ukishaonesha karte yako, kama nakutana huko sawa, unaenda vitu ya vile. Na huyu mwenye watakutana haiko sawa, hata toka pale. Mungu atusaidie sana. Siku moja wakafanya ile couvre-feu na muyomba iko pale kunyumba, alitoka kule kusheferi. Couvre-feu ikamubana naye bakamurasa mwele couvre-feu ya asubuhi. Njoo alikuwa wanagonga manyumba, kufungula manyumba, mnaenda banaingia manyumba kucontrol kama vitu vilipotea, sio walikuwa wanatafuta nini. Alafu ile couvre-feu bakakutana muyomba na alikuya. Sasa yeye haiko mtu wa Goma, lakini ni mtu alitoka mu village anakuya Goma. Ule alipata tabu. Baba aliteseka kwa kumsambia baba alimubeba. Na baba akateseka, na mimi nawaza na pesa zilipaniwaga ili kwamba bamgomboleshe kukasho. Kwa sababu gani? Ni msafiri, alisafiri bila vitambulisho vyenye binazungumuza juu yake. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hivi msafiri mwenye iko ndani ya safari, unapasha jua kitambulisho yangu kiko fasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nikakutana na wenye mwingine saa yoyote wanaweza wakanisimamisha na niwaoneshe kama mie niko tayari, niko msafiri, lakini niko sawa, sina probleme na mtu yoyote. Na ukakuwa msafiri mwenye utasahau kitambulisho, ye itatokea kwa maisha yako itakuwa ni vibaya, batakufunga, utapigwa, utateswa kwa sababu ulisahau kitambulisho yako. Mungu atusaidie sana. Kwa hivi msafiri mwenye iko msafari, ameenda mwinchi ya watu, anaikala ndani ya nchi ya watu, iko na namna yake ya kujikamata, haiko sawa benye nchi gizi wanajikamata, na wewe mwenye uko msafari ujikamate sawa benye nchi. Hapana. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu gani? Kama unajikamata Sawa venye nchi senye kufrefeta ingia mwingine mwenye atateseka ni wewe, kwa sababu weye hauko mkaaji. Mungu atusaidie sana. Msafiri ni mtu mwenye atajua kila siku visa yangu inataka isha, ili kwamba nife nini, ni récupérer, ni renouveler, si vile visa isiniishie, ikanishia mimi nitapata probleme na wenye nchi. Msafiri ni mtu mwenye atajua sehemu yangu yenye niko nayo ndaitumia hivi, sitaitumia kama mkaaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkaaji anaweza tumia yake yote, iko na mashamba yao kule. Sasa pesa itamuisha tena kushamba, anavuna chakula anakula. Lakini wewe mgeni hauna shamba, ukamaliza utakula tena nini? Utaishi hai? Iko problem. Huyu sasa mwana mpotevu akalomba mali kwa baba yake, akasafiri nchi ya mbali. Wakati alifika kule akajisahau kama yeye ni nani, ni mgeni ndani ya nchi. Mungu atusaidie sana. Akasahau, na wakati alisahau kama yeye ni mgeni, akaingilia tabia zenye alikutana mwinchi, naye akaziandama. Akakutanana na marafiki pale, akakutana na wakahaba pale, akajua ya kwamba naye amekuwa mkaaji, lakini ngoya pesa sezilisha, bakamuonesha kama we hauko ndugu yetu. Mungu atusaidie sana. Kamuonesha kama we hauko ndugu yao hata. Ndio maana msafiri unapasha kujijua kwamba mie kama mi naishi hapa, mie misiko hapa. Saa yoyote nikafikia mwisho, maisha yangu ikaharibika hapa, ndateseka kuliko mwenye hapa, kwa sababu mwenye hapa kuko shangazi yake, mwenye hapa kuko tate yake, mwenye hapa kuko muyomba yake, mwenye hapa kuko ndugu yake, mwenye ataweza akamsaidia kwa wakati mali yenye alikuwa nayo imeisha, ama maisha alikuwa nayo imeharibika, batamsaidia. Lakini wewe hauna wale, hauna ndugu, hauna nani, umekata marafiki na wale marafiki. Kuna marafiki benye banakuya sio marafiki, lakini wanakuya urafiki na weye kwa sababu ya benye uko navyo tu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ile ni urafiki ya unafiki, manake bakukulie sasa batamaliza kukukulia benye ulikuwa navyo, njo bataanza sasa kukushota vidole na kukudharau na kusema angalia kalikuwa kanajivuna jana, ona njo kale kanakuwa katubule ndani ya mungini. Mungu atusaidie sana. Ile njo inakuwa malipo ya weye ambaye ni mgeni ndani ya nchi na unajifanya kuwa sa vile uko pamoja na wenye nchi, ujapokuwa weye ni mgeni. Mgeni sherti ujijue, mie niko mgeni. Mungu atusaidie sana. Na kama weye uko mgeni, jua ndatembea namuna gani ndani ya hii nchi ya kigeni, kwa sababu kuko siku moya hata hii nchi inaweza kunikatala, inanifukuza, na nikuwe tayari na niko na vitambulisho yangu na pesa yangu ambayo ndio lipa tena tike ya kurudia kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Huyu mtoto akaenda akafika kule akasahau. Biblia inasema akakula, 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 akamaliza. Salimaliza, barafiki wenye alipata bote wakamkimbia, hakuna mwalimu saidia. Lakini akaenda kujikutana, anaenda kutafuta kazi, na hii kazi anaenda kutafuta inakuwa kazi ya kuchunga nguruwe. Mungu atusaidie sana. Mtoto wa patro ni huzuni sana. Ulikuwa mtoto wa boss, kisha uanze chunga nguruwe. Ulizaliwa uko nakula, uko na kunya maziwa, uko na kula manyama, kisha uanze kula kwetu. Njo nilikuwa naangalia watoto mu makartier biko wanarogota, mtu alimenya mua, mtu alimenya mua, sasa akupekenya kile kiganda anakitupa. Kuko mwingine mtoto mwatakuya anakirogota juu ya kukipekenya, anapekenya pale mekilisha la nini? Vumbi, kisha la vumbi, juu alikitupa ni mvumbi. Yeye yuko anamenya tu anatupa, anamenya tu anatupa, niko anatembea. Juu anazoea kula biku niko anatembea ku niveau ya Goma ya. Yuko anamenya niko anatupa, kisha anaenda kwenda kula mua yake. Sasa bale batoto nao wanakuwa wanalogota vile venye alikuwa anatupa. Sasa mtoto ya tajiri walizaliwa ni tajiri, baba yake ni tajiri, mama yake ni tajiri, jamaa yake ni tajiri, mali imebakia kwao, yeye ameenda Fikie muniveau ya kutamani omwato limeko na ile maganda ye mwenzake alimenya bantu yangu pahali ya huyu mwanatamani vyakula ya nguruwe vile mwenye kwa lazima ni wapi omwe ule basi anarokota juu mwenzake ndo alimenya katupa, lakini weye vyenye wametupa vya kukulisha nguruwe njo sasa naye anataka akule, ijapokuwa ni mtoto wa tajiri. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijisahau, alisahau kama yeye ni mgeni. Njo dunia hii tuko ndani, tuko wasafiri, watu wa Mungu, tuko wasafiri na tuko wageni ndani ya nchi. Kama ukajijua kama uko mgeni, jua namna gisi utajikamata, kwa sababu we hauko mwenye nchi. Mungu atusaidie sana. Kama mwenye nchi atalewa, wewe mgeni hauna ruhusa ya kulewalewa, kwa sababu wakati utalewa pesa yako itakuishia, na wakati itakuishia hautapata msaada ingine. Mungu atusaidie sana. Njo kwa maana mgeni utajijua, mimi ni mgeni, niko na safiri na safari yangu niende ishia wapi? Wewe mgeni ndani ya nchi hautajikamata muhali ya uasherati, kwa sababu ndani ya uasherati utajikutana unapoteza kila kile ulikuwa nacho, na kesho bale walikuwa wanakula vyako watakuwa bakwanza kukucheka. Njo Mkristo mwenye iko ndani ya safari, wakati anaanguka muzambi, benye banamchekaka na kumzarau ni bapagani zaidi kuliko Wakristo wenzao, kwa sababu anasema angalia, alikuwa anajivuna ule ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku alikuwa anatusumbua na maombi, naenda kumaombi. Kila siku alikuwa anatusumbua na hiki na kile, lakini leo angalia gisi ameanguka. Bananza katata mfano kwako, aseme ule akaingia mbinguni, manake na mie mwenye siaombaka Mungu ndaingiaka. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu gani? Mijikamatio yako. Mkristu uko na namna ya kujikamata ndani ya mwingine. Mkristu, Biblia inasema weye ni chumvi, tena weye ni barua. Bwana Yesu asifiwe. Barua ya kusomewa na watu yote. Maana ya barua kusomewa na watu yote, manake zambi za mpagani zinafichamaka, lakini zambi yako we Mkristu pale pale kumtandao. Bwana Yesu asifiwe. Tukamate mfano Tanzania, kuko baimbaji ba mingi na kuko balozi ba mingi na kuko ba malaya ba mingi na kuko bachawi ba mingi, si vile? Lakini nani mwe balipatisha haya mu Tanzania baimbaji? Rose Muhando. Si vile? Kwa sababu yeye alikuwa tala. Amen. Yeye ni tala. Sasa ile tala senye ilizimika. Sasa ilifo mapagani bafanye nini? Bamuzaraulishe kunivua sie wote tujue. Eske pale kunakosa balozi ba mingi biko pale? Si ni ba mingi. Lakini banafichama na hakuna matawazaraulisha kwa sababu ni shetani hawezi zaraulisha mtu wake. Be wewe wa Mungu kaingia tu mkosa na pale pale shetani anafanya nini?
Anakudharaulisha.
Kazi ya kwanza tafanya, anaenda kushtaki kwa Mungu. Anaambia Mungu, angalia ule ulikuwa unajivunia si mtu wako. Ona vile amefanya. Bokisha sasa anatoka na anamwambia na mimi sasa kumpatisha haya kule mdunia sasa. Anakuja sasa mdunia kupatisha haya. Mungu atusaidie sana. Lakini wake iko anamaliza watu na hata mpatisha haya. Wewe kakosa kadogo tu pale pale kanatoka nje. Saa hii ukafanya zambi, tuko hapa sasa hivi na wewe Timotheo. Mdakika 30. Wewe Tanzania ungali humu nyumba kumi ilishafika kwa mamako. Kwenye iko kule nani Winnipeg. Lakini hapo wewe unafanya mazambi na mazambi na sasa uko hapa na hapata juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Weye sijui ndakwambia wewe uko tofauti. Mungu atusaidie sana. Na kama uko tofauti, sherti ukuwe mfano kwa kila chochote kitakuwa kinatafutika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko mfano na mtu wote wanakuwa wanakatia yako mifano, hauone fulani namna kisa najikamataka na ile kawa wanakatia yako mfano ya mzuri, kesho batakuwa tafuta msaada kwako. Lakini kama ukaingia tu mkosa kidogo, Tena wewe ndio wa kwanza mwenye, wewe ndio mwenye wataongea kwa mingi kuliko au wanafanyaka. Maana vyao vyote wanavifunika, wewe yako ndio inakuwa kuplafo. Kwa sababu weye uko tala yenye inaangaza. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Uko naangazia ulimwengu. Ulimwengu iko inatembea juu ya maombi yako. Ulimwengu iko inaishi kwa sababu ya maneno yako ambayo ni maneno ya kusaidia, maneno ya kuponyesha, maneno ya kuokoa, maneno ya kuponya. Sasa ukaanguka inakuwa probleme, wewe ndio moyo unaonekana. Mungu atusaidie sana. Njoo kwa maana musafiri mgeni ndani ya nchi, jua mimi niko mgeni. Na kama mimi niko mgeni, ndachunga pasiporo yangu namna gani? Ndachunga visa yangu namna gani? Bwana Yesu kupokea.
Nitakupokea.
Hakuna. Sherti ukuwe na pasiporo njo uende kwa ambasade, ambasade ikupatie visa na vida uende nayo ikupeleke kwenye uko naenda. Mkristo naye ndani ya dunia, sherti ukuwe na pasiporo yako kama vile jina yako Mkristo. Sasa uko nachunga visa siku moja kwenda wapi? Kurudia kwenu. Mungu atusaidie sana, kwa sababu hapa tuko wageni.
Amen.
Mungu atusaidie. Hapa tuko wageni, na kama tuko wageni tujue kama tuko wageni. Kama mpagani kwa analewa na kulewa mdunia, na wewe usimuige aseme hivi ule iko analewa na Mungu amfanye kitu mbone na mimi hapana. Hamuko pamuko sawa na hamuko na hakuna siku mtakuwa sawa. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mtu mwenye iko msafari kila siku atatayarisha vya mpya kusafari yake. Kila siku atawaza mpya kusafari yake. Mungu atusaidie sana. Lakini mkaaji hawazake mpya. Yeye anajua hata vikaisha vingine vitakuya, hata vikaisha vingine vitakuya. Lakini wewe uko msafari, uko na shurti mbalimbali za kukesha kwa sababu unajua siafika. Ningali naendelea msafari yangu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kama hujafika kwenye uko naenda, uko unajua sema mbo ndatoka mwa hii nchi ndaingia mwa ile nchi nyingine, namo inaruma nilipe visa. Unaona? Bile vyote ni makali kile zenye ziko mkichwa ya mtu mwenye ko msafari yenye haiko mubichwa vya bakaaji. Amen. Make we utatembea na makalikile, hautaenda uko unatafuta uko na rogota rogota kila rafiki. Hapana. Msafiri mwenye iko msafari haendaki kwa rogota rogota kila rafiki, hapana. Lakini atafika kama ni shambre yake anapanga, anajua mimi naikala pa leo, kesho na kesho yake ndatoka, mimi naenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mawazo mkichwa byake vyote vyenye iko navyo mkichwa, iko anawaza safari yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo wakati iko anawaza safari yake, iko anachunga akiba yake. Anachunga hii ni akiba yangu ambayo nitakulia fasi fulani, na hii ni akiba yangu ambayo nitalipa shambre fasi fulani, na hii ni akiba yangu ambayo nitanunua vitu kule kwa mimi naenda, kama ni vya kuchuruza, kama ni vya kufanya nini, ili maisha yangu ifanye nini, iendelee mbele. Njoo msafiri ambaye iko ndani ya safari. Mungu atusaidie sana. Dunia Wakristo wamesahau kama wako msafari, nao wamechanganyika na dunia, nao wamekuwa kama dunia, nao sasa wa dunia wametafakari Mkristo ni nani na mpagani ni nani, wamechanganyikiwa, wamekosa, kwa sababu mikamatio ya Mkristo leo na mikamatio ya mpagani inataka kuwa sawa. Mungu atusaidie sana. Ndio maana utakutana Mkristo kijana, mpagani kijana plito, anavala pantalo yenye anatia mkawa, lakini nataka pantalo nataka anguka, iko anatembea nataka anguka. Unakutana na Mkristo, ni mtoto wa Mkristo ama ni Mkristo mwenye iko anatumikia Mungu, naye alishavala pantalo, mifuko inakuwa njoo huku makwise, mkawa ilishaisha. Mungu atusaidie sana. Ile haiko tabia ya mtu mwenye iko ndani ya safari ya kwenda mbinguni. Mtu mwenye iko ndani ya safari ya kwenda mbinguni iko na namna ngizi anapasha jikamata. Ndio mimi nakwambia mtu mwenye iko msafari anaamuka asubuhi, atakamata pantalo yake, atafunga mkaba mzuri. Jo anajua mwenye ni kwenye niko mimi naenda, kama wakanikimbiza nikuwe tayari kufanya kukimbia vizuri. Je, mwenye anatia pantalo humu anaweza kimbia?
Sitamubana naanguka chini.
Tanguka.
Huyu fima anavala kakikaka kanamubana kanaishia hapa. Sasa kata pa kanapasuka na naanguka pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama uko msafari utajua mimi navala bien. Eske mimi nafunga mkabangu bien? Eske bakanikimbiza kiatu yangu mimi nafunga mzuri, bakanikimbiza sai ndakimbia mpaka wapi? Njo msafiri ule mwiko msafari anajua saa yoyote banaweza wakanikimbiza, na kama wananikimbiza niko tayari kukimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Ule njo msafiri. Haiko kukutanana na ulikutana navyo na njoo na wewe ujiingize mwavyo, hapana, haiko vya kwenu vile. Tabia zenye ulikutana kule kumaichi kwenye ulienda haiko njo zikwe tabia zako, hapana. Tafuta jua tabia za kwetu ni hizi, ijapokuwa kama nimesafiri lakini sitashanje tabia za kwetu. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu tabia za kwetu ni kusoma Biblia, tabia za kwetu ni kuomba, tabia za kwetu ni kuhubiri neno la Mungu. Tabia za kwetu ni kumwimbia Mungu. Mungu atusaidie sana. Alafu kama uko na zile tabia, unajua tabia za kwetu ni hizi. Wakati utakutana nafasi kwenye balevi biko wanalewa, utajua hii haiko tabia ya kwetu. Ndio maana wakati Nebukadneza anatengeneza sanamu yake pale, Shadraki na Meshaki na Abednego wakasema hii haiko tabia ya kwetu, sie kuinamia sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama utatuua utuue, lakini sie hatutainamia sanamu yako, kwa sababu haiko tabia ya wapi? Ya kwetu. Tabia ya kwetu tunainamia nani? Mungu mmoja. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na walishindana na mfalme, na kwa mwisho mfalme akaomba ulme. Mungu atusaidie sana, kwa sababu alionyesha tabia ya kwetu njoo hii. Kuko mtoto mwamwe walikamataka mateka, bakamupeleka mu inchi ingine kule kwao Naaman. Naaman akaikala ule mtoto akikala munyumba ya Naaman. Huyu mtoto alikuwa mtoto mbinti, akakia kugundua kama huyu jemadari mkubwa wa vita ya Wasuria, ijapokuwa walinikamata mateka, lakini iko na malaria ya ukoma huyu mtu. Na huku kwao hakuna manuza tuzile malaria ya ukoma. Lakini kwetu kuna kwa nani? Kuko ako mtu moya wa Mungu mwenye anaweza kutunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuko ako mtu tabia za maki, mtoto anajua kama kwetu hata kama niko huku mamiungu ya huku haitunzaki, me Mungu wa kwetu anaweza tunza hii malaria. Akaenda yule mama, mama, niliona bwana wangu iko hivi na hivi na hivi, lakini kule kwetu kuko wako mtu wa Mungu, bwana yako mimi naamini akafika kule ile ukome itaisha.
Amen.
Usisahau tabia za kwenu kwa sababu umefika mvitu mwabye biko bia hapana, kumbuka tabia za kwenu. Huyu mama akaambia bwana yake, bwana akaenda kwa mfalme, mfalme akaandika barua mkubwa, anatumia mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akararua mavazi yake, sema angalia ngizi mfalme iko na uchokozi tu, hii ni uchokozi, aye mie ni uwe na niponeshe. Elisha sasa alisikia vile akamwambia, kwa nini unararua mavazi yako mfalme? Unasababu kama tuko na Mungu, kama Mungu mzima iko Muisraeli. Ale mwambie akuye. Bakamruhusu akakuya. Kufika yalijua kama atenda kutana na mtu wa Mungu. La vile mtoto alisema, lakini kufika kule mtu wa Mungu akumuona. Akamwambia ndio jishoga mara saba ndani ya mto. Alizarau zarau, lakini mwisho alitimiza na akatoka kule amepona. Unaona nani analeta ile? Mtoto iko kule mwinchi ya mtumwa, lakini tabia za kwao anazijua. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mimi sijue sasa kama wakati huyu Naaman alitoka kule anakuya na mwili imekuwa sasa ya mtoto mdogo, hauna tena hapo mkoma. Huyu mtoto aliteseka tena mwile nyumba. Eh? Nadhani hakuteseka tena mwile nyumba. Kama walikuwa wanamkomana kama mtumwa pale, mtumwa uliisha, kwa sababu yeye ndio mwenye ametokea yako nini msaada ya kuponesha upatro. Huu patro alitunzwaga fasi yote vikashindikana, kwa sababu alichunga tabia za kwao. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mtu uyafaa uchunge tabia za kwenu. Mungu atusaidie sana. Wakati unajua kwetu kuna kuwaka hivi, jikaze pamoja na kwenye umefika, jikaze ubakie mtabia za kwenu. Mungu atusaidie sana. Lakini ukatoka mtabia za kwenu, utakuwa kama huyu mwana mpotevu. Pale pale utaitwa mwana mpotevu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu huyu mwana mpotevu alipotea vile, Aseme kule kwa alikuwa iko anakula, kati tunasoma kule chini. Aseme kule kwenye alikuwa iko anatamani kukula ile maganda ya nguruwe. Ya njo chakula atakula. Ase akawaza mroho yake akasema, bandugu yangu, ni wangapi? Aseme ndarudia kwa baba. Akawaza akasema, ni wangapi batumishi ya mshahara ya baba yangu benye banakula, banakunya na banaacha, na mie hapa niko nafanya niko nakufa nakosa na chakula. Ase ndarudia kwa baba. Mungu atusaidie sana. Ndarudia kwa baba na nimwambie baba, usinifanye tena kuwa mtoto yako, lakini unifanye saa umoya wa watumishi yako, kwa sababu hata nikiwa saa umoja wa watumishi wako ndakuwa bien kuliko gisi niko nachunga nguruwe. Mungu atusaidie sana. Wakati mtu amepotea mzambi, unakuwa kama mtu mwa mwenyewe akili zime.
Changanyikiwa.
Mungu atusaidie sana. Tuna mtu wa kuchunga nguruwe atatusha kule akili gani? Mungu atusaidie. Ukalala, kwambie mchunga nguruwe, kama uko unachunga nguruwe usilewe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uko unachunga nguruwe, uko na manguruwe, usilewe. Juu ukalewa unalala usingizi, zitakukula. Nguruwe zitakukula. Chunga imbwa mara 10, kwa sababu imbwa inakuwa inahurumia mtu mwenye analala na inapili mulamushe, mbona ulamuke, mbona ulamuke. Lakini nguruwe ukalewa, kama unazivuka ziko pale mlupango yako, wewe unalewa unalala nje tu ovyo ovyo, zitakukula nguruwe. Mungu atusaidie sana. Kama uko unavuka nguruwe, kama uko unavuka nguruwe, hapana kuacha mtoto mdogo mwenye anajua kukimbia sawa huyu mwenye iko anatambara wa chini chini, kisha wewe uende umwache, utakutana na damu na damu kwenye ilimwangika balilambula.
Azitazama. Ambo. Oh.
Mungu atusaidie sana. Utakutana sisi kula mtoto wako nguruwe. Ni kusema nguruwe ni mnyama mwa mubaya, lakini sasa mtoto wa tajiri njoo kazi anaenda kupewa kule. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakujua kuchunga. Hakujua kuchunga, hakujua kama yeye ni nani, msafiri iko ndani ya safari. Sherti siku mwarudie kwao. Na Mkristo mwenye iko mdunia leo hajue kwao, hajue ametoka wapi, iko anaenda wapi. Ndio vile anafananishwa. Wakati unacheza na zambi, zile zambi wewe unazania ziko sukari, ziko sukari, ziko sukari, lakini kuko siku zitakugeuka zinakukua. Sasa ile sukari ulikuwa unasikia inakuwa buchungu, na ile buchungu sasa itaingia inakuwa hatari kwa maisha yako. Mungu atusaidie sana. Jo, kwa maana msafiri, jijue niko msafiri, kuwa na akiba ya kujua kwamba mimi niko msafiri, saa yoyote hii akiba yangu inaweza nisaidia. Kama hao wenye nchi wanataka nifanya mubaya, ndalipa tiketi, mimi nakimbia, mimi narudia kwetu. Mungu atusaidie sana, kwa sababu uko na akiba yako. Lakini kama hauna akiba utateseka.
Hatari.
Akiba ya Mkristo ni maombi. Akiba ya Mkristo ni kuwa na neno la Mungu ndani yake, kusimama ndani ya neno la Mungu. Hata ungeliingia katikati ya watu wenye hawaeleweke, tafuta namna gani utajitosha katikati yao. Mkristo haiko mtu wa kwenda kuikala katikati ya baraza biko wanasengenyana, na unaingia mle unaanza sengenya, unaanza tena. Kama ulijua habari ya mtu inakuwa njoo historia yenye naona unaanza tembeza. Nani alikufanya kuwe journaliste kwa radio ya kwenda kupasha habari za watu? Mungu atusaidie sana. Mkristo hapana. Mkristo sikia, kwa sababu masikio iko pale kwa kusikia, lakini midomo yako tia kufuli. Watu wanachafuka njia mbalimbali. Mungu atusaidie sana. Mtu hawezi kuitika asikie habari za mwenzake na nyamanza. Lakini wakati anasikia habari za mwenzake zinakuwa kama njoo furaha kwake, mateso na magumu ya mwenzake njoo furaha kwake. Sasa kazi yake anataka sasa asambaze kwa mitandao yote na kila mtu aijue, seme kabisa kabisa. Sasa vile walifanyaka huu mwimbaji mimi nasema pale. Mungu atusaidie sana. Babatu walifurahia, lakini kubengini saa mie sikufurahia ule mchungaji walifanya vitu sawa vile. Kwa sababu Mkristo kama anakuya Kutengeneza maisha yako kwako mchungaji. We mchungaji utatengenezesha kwa siri, me hautamtia mkamera na kumtangaza kule nje, kwa sababu alikuya kwako kwa siri na wewe utamuombea kwa siri. Ndio mchungaji huyu.
Amen.
Lakini kwa kutaka kumfezeresha huyu mwimbaji akamtia ku televizio watu yote waone aibu yake. Leo ule mwimbaji amelamuka. Mungu atusaidie sana. Na saa zingine ule mchungaji alifanyaka vile ataporomoka, kwa sababu kenye unapanda ndio utavuna. Kama uko unatafuta sifa juu ya kudharaulisha mwenzako, utajikutana zile sifa ulizokuwa unatafuta zinakugeukia uchungu, na ule mlizaraulisha anainuka kushinda. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Anainuka kukushinda, na watu wanasema huyu alimdharaulishaka, lakini leo ule mtu ndio hivi. Mchungaji haiko vile, ndio anapasha kukua, lakini ndio hali yenye iko mdunia leo. Watu wanatafuta sifa zao kuliko kutafuta sifa za wenzao. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ndio maana mtu mwenye yuko msafari utajua mtu utajikamata hata ndani ya vikao mbalimbali. Ni vya vikao ya marafiki, ni vikao ya makazi, ni wapi utajua ndajikamata hivi. Mie siku tuko pamoja hapa, lakini safari yetu haiko moja. Mungu atusaidie sana. Aba biko kwao, mie niko msafiri. Ukajijua kama uko msafiri, utajua kitu utajikamata, kwa sababu wewe ni mgeni. Mungu atusaidie. Na kama hautajijua kama uko mgeni, uko na problem.
Amen.
Utajikuta unaenda kulisha nguruwe. Kama vile huyu mtoto wa tajiri alienda kulisha nguruwe mpaka akatamani kukula maganda ya nguruwe. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Si kwamba alitamani kwamba alikuwa anaikula, kwa sababu alijishibisha naye, manake anachangia na nguruwe, manake naye anakuwa nguruwe. Kama unakula na nguruwe na unakuwa nguruwe. Ukenda changia na Bwana Yesu asifiwe. Sijue. Mungu atusaidie sana. Lakini alitoka kwao na iko bien. Alitoka kwao na iko na kila kitu. Ndio vile Mkristo mwenye anaamini anajitosha mikono ya Yesu Kristo na iko bien. Mekule kwenye anaenda kikitaki atapata kule itakuwa kia mtema kuni. Kamata mtu mmoja alizaliwa na mkono wa Mungu iko juu yake, nani? Samson. Samson anazaliwa, Mungu anamwambia wazazi yake, huyu msimkatake nywele, huyu atakuwa mnaziri wangu. Samson anaenda anafika mkimo ya kusema anaweza kuwa kuchunga sasa taifa lake. Ye ule anaingia sasa kutamaa ya kuoa. Wakati anaingia mkuoa, wazazi wanamwambia usioe kule, lakini oa huku. Yeye anaangalia kule ndio kwa lazima. Lakini kilichotokea kule ilikuwa nini? Macho inatobolewa. Wakati amejitosha mu mikono ya Mungu, anajipeleka mu mikono ya shetani, mshahara atalipwa kule ni mateso. Mungu atusaidie sana. Ni mateso. Ndio maana huyu naye wakati alitoka kwao akakula mali yote, kwenye alienda fika ifale sasa aende chunga nguruwe, ndio malipo ya ile kazi yenye alifanya. Mungu atusaidie sana. Ndio maana tayarisha, kwa sababu venye uko unafanya saa hii ndugu yangu, ndio venyewe vitakuwa mavuno yako ya kesho. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Vitu venye uko unafanya saa hii, wewe ujue kama ni vya mzuri, na kule kesho utalipwa vya mzuri. Na kama uko unafanya vya mubaya saa hii, ujue kama kule mbele yako vya mubaya ndio utendalipa. Mungu atusaidie sana, kwa sababu kila kitu kiko na mshahara yake hapa. Ndio maana anza tayarisha ya kujua ya kwamba mbele yangu kule kuko kunatokea nini. Mungu atusaidie, na Mungu alibariki neno hili kwenu na kwangu. Amen.
Amen, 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 amen.
Baba, tunakushukuru, tunakurudishia tena asante kwa kuwa umetupatia tena neema ya kuwa mbele zako jioni ya leo.
Tunashukuru tena Baba, asante. Tunashukuru kwa maneno yako ambayo tumeyapokea jioni ya leo Baba.
Asante Bwana kwa kuwa wewe ni Baba ambaye uko utakaye kuwa milele.
Tumesikia ushauri wako ambao unataka tuusikie jioni ya leo.
Tusaidie Baba na tupate kujua kwamba sisi ni wasafiri na siku moja tutarudi.
Tuwezeshe nasi Baba, ututie nguvu. Bila nguvu zako hatutaweza Baba.
Baba, siku moja tutarudi katika nchi ambayo ni nchi ya ahadi, ambayo ni nchi yetu, ambayo ni nchi ambayo sio nchi ya utumwa kama nchi zingine ambazo ni nchi za utumwa, ambayo ni nchi haihitaji mvua wala mwezi, lakini Tayari vimekuwa ndani ya nchi ile.
Tusaidie tusimame kwa neno lako siku zote. Tusikie lile ambalo unataka tuwe tunasikia, ili litushaurie Baba. Tuongoze ndani ya ulimwengu huu ambao turudi Maishani mwa kila siku.
Utusaidie Bwana, utuwezeshe Baba, utupatie kujua ya kwamba popote pale tutakuwa tuko wasafiri, popote pale tuko tunatembelea tuko wasafiri, tukiwa ndani ya vikao tuko wasafiri, tukiwa ndani ya manyumba tuko wasafiri, mahali popote pale tujue ya kwamba sisi ni wasafiri.
Tusimamishe imara kwa maneno yako. Tusaidie tupate kujua kuingia na kutoka Baba. Katupatie hekima kama ile ulipatia Sulemani. Zaidi katia woga wa mabaya ndani yetu Baba.
Bwana Baba, utusaidie Baba, utuwezeshe Baba, ututie nguvu.
Asante kwa kutusikia Baba.
Kumbuka wa ndugu zangu wote ambao watakuwa pamoja na sisi, uendelee kuwasaidia, uendelee kuwawezesha, uendelee kuwatia nguvu ndani ya safari.
Tuwezeshe Yesu wetu. Saidia mwinjili wote Baba. Oh Baba, tuwezeshe Baba yetu.
Vita ni vikali, lakini Bwana wa kutusaidia ndani ya hii safari ni wewe.
Pasipo wewe hatutaweza.
Ndio maana tunaomba utusaidie, utuongoze ndani ya safari hadi tupate kumaliza safari vizuri, na siku moja nasi tuimbe hosana na haleluya, kwa sababu umetulinda na kutuchunga.
Oh, tuwezeshe Yesu wangu. Tusaidie Baba. Tusikilie huruma watu wako. Asante Yesu. Asante kwa kuwa tulianza na wewe Baba na tumemaliza na wewe kwa jina la Yesu.
Tunaomba tukiamini wewe ni pamoja nasi, ni kupitia jina tukufu lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amen.